Naomba niingie kwenye bii yake aliyouliza kwa nini Yesu alimuita Herode mbweha.
Sawa. Mbweha.
Maana nakumbuka siku ile ilikuwa ni kuwa alimtukana au ilikuwaje? Kwa wengine wanajipa uhalali na wao wa kutukana tu.
Kutukana.
Sasa hata Yesu alimuita mfalme mbweha. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikimuita kiongozi yeyote hivi, hata Yesu alifanya hivi. Kwa mimi naomba kwanza tuweze kujua ni kwa nini Yesu alimuita Herode mbweha.
Sawa.
Tuanze kabisa na hilo andiko, Luka, kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 32.
Ndiyo. Sawa.
Yeah.
Umetuacha vichwa vimepoa. Leo umetutibua tena. Sawa, Luka 13:32.
Yes. 32. Yes.
Sawa. Biblia hapa inasema hivi: akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponywa wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Hao walikuwa ni Mafarisayo ambao walimfuata, walikuwa wanajua kuwa Herode alikuwa anamtafuta. Kwa hiyo sasa wakati anasema anataka kwenda Yerusalemu, wakamwambia Herode kule anakutafuta, mbona wataka kwenda huko huko? Ndio hapa anatoa sasa haya maneno, sasa nendeni mkamwambie yule mbweha.
Mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa.
Yes. Ndio.
Oda ya siku mbili hizo, kazi zake, ratiba yake. Alafu siku ya tatu nakamilika.
Nakamilika. Yes, maana alisema haimpasi nabii kufia nje ya Yerusalemu kama maandiko yalivyoongea. Hapa ni wakati akiwa anakaribia sasa kwenye yale mateso. Huyu ni Yesu Kristo. Sasa ningependa kwanza haya majibu ya mbweha ningependa tuanzie kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15.
Sawa.
Yes, Wimbo Ulio Bora 2:15.
Biblia inasema hivi: tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Ndiyo. Sasa hapa mbweha wadogo katika uhusiano na shamba la mizabibu katika maua, manake kuna mimea ambayo kwa ikianza kutoa maua, ukianza kuyatingisha yale maua manake haitazaa. Maana kuzaa kwake ni kutoa maua. Kwa wakati zabibu zinaanza kuunda kwenye mzabibu, mbweha wadogo sasa ikilinganishwa na mbweha wale wakubwa kabisa, mbweha wadogo walikuwa ni waharibifu zaidi kwenye hii mizabibu, shamba la mizabibu, kwa sababu ya mambo yafuatayo. Kwa sababu mbweha wadogo ni vigumu kuwagundua chini ya vichaka, kichaka cha shamba la mizabibu linganishwa na mbweha wakubwa, umeona, ambao wanaweza kuonekana kwa urahisi wanaposukuma ile nini, wanapopita kuingia kwenye shamba la mizabibu. Lakini mbweha wadogo wawa, kwa sababu wakuta wanatafuta wadudu wadudu huko na nini, kwa hiyo wanajikuta automatic wanaanza kutafuna sasa mashina ya mizizi ya mizabibu ambayo ni njia kuu ya mmea, ili hali mbweha sasa wakubwa kabisa wanaweza kumeza matawi na majani ambayo hayana matokeo mabaya ya haraka, tofauti na huyu, kwa sababu mbweha mdogo anadili na nini, na mizabibu huko chini. Ndio maana sasa inatoka hapa Mfalme Sulemani anasema kuwa tukamatieni mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu, kwa sababu mbweha wadogo wanapotafuna mizizi na mashina ya mizabibu, uharibifu kama huo mara nyingi hugunduliwa kwa kuchelewa sana, na tayari unakuwa ule mzabibu umeshaharibika. Kwa sababu si umetafunwa kutokea chini. Unaona kuna wadudu ambao waga wanakula mmea chini, baadaye utaanza kuona huku mmea unaanza kunyauka. Kwa hiyo ilikuwa sasa ndio au mbweha wadogo, na ulikuwa uwezo kauokoa huo mzabibu. Lakini mbweha wakubwa wao walikuwa na uwezo wa kutafuna matawi na majani, kuzingatia kwa urahisi sehemu za juu, kwa maana yake ule mzabibu utaanza utachanua tena. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ndivyo hivyo. Sasa hii ndiyo tafsiri ambayo mpaka Yesu Kristo anakuja kumuita Herode ni mbweha, kwa sababu yeye Yesu Kristo anasema mimi ni mzabibu na baba yangu ndiye mkulima, ninyi ni matawi. Umeona? Alafu hapa kuna mbweha mdogo huyu.
Anataka kuingia kwanza kuchokonoa mzabibu kabla ya wakati wake.
Yes.
Ndio maana hiyo tafsiri sasa ya mbweha, kumuita mbweha. Na alimuita mbweha hii yote ni kwa sababu ukweli ni kuwa Herode alikuwa ni kibaraka wa ufalme wa Rome.
Ndio. Mm.
Alikuwa ni kibaraka wa Kaisari.
Mm.
Maana Kaisari ndo alikuwa anatawala dunia. Kwa hiyo huyu Herode yeye alikuwa anamuwakilisha Kaisari katika utaratibu huo.
Mhm.
Kwa hiyo ndo maana unaona Yesu asema huyu ni mbweha.
Mhm.
Kwa wao Wayahudi wanamuelewa.
Mhm. Mm.
Akisema vile huyu ni mbweha, wao wanamuelewa. Ni kwamba Yesu Kristo alitumia hii kauli ya kusema kamwambie yule mbweha kwa sababu wafalme siku zote ni simba, lakini Herode alikuwa mbweha.
Mm. Mhm. Mm.
Alimuita hivyo kwa sababu ya uharibifu. Mbweha ni waharibifu, hawana tabia za simba.
Mm. Mm.
Wana tabia tofauti kabisa na simba.
Mm.
Na kwa namna Herode alivyo, huyu alikuwa ni mbweha tabia zake.
Ndio. Mm.
Ndio maana alimwambia vile. Kumbuka huyu Herode ndio baadaye wakati Yesu amepaa kwenda mbinguni, Herode huyu alienda alimuua Yakobo.
Mm.
Alafu Biblia inasema Herode akiona amewapendezesha Wayahudi akamkamata na Petro naye akamfunga ili aende naye akamuue. Ndio pale sasa Petro alitoka, yani malaika alimfungua kutoka kwenye ile minyororo.
Mm. Mm.
Alikuwa ni mbweha
Haswa.
huyu Herode kwa sababu ya uharibifu.
Hey. Mm.
Kwa ndo maana huyu sasa alikuwa amemwita vile.
Ndio.
Lakini mbweha pia unaona wanatajwa maeneo mbalimbali.
Mm.
Mfano kwenye kisa cha Samsoni, wakati analipiza kisasi aliwatumia mbweha kuharibu mashamba ya Wafilisti kwa sababu mbweha kazi yao ni uharibifu.
Mm.
Kwa akawafunga mikia, akawakamata mbweha 300, akafunga mikia wawili wawili, akawachoma nini moto ile mikia.
Ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo wakikimbia wanakimbilia kwenye mashamba ya Wafilisti huko na yameshakauka, yakishika moto basi.
Ndio. Mm.
Kwa yeye aliwatumia mbweha kama vyombo vya uharibifu kuweza kuharibu nini, kuweza kuharibu hiyo mizabibu.
Mm.
Lakini kuna maeneo mengine ambayo pia mbweha wametajwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa iko hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo Yesu Kristo anamrejelea Herode mfalme aliyekuwa akitawala wakati huo kama mbweha.
Mm. Mm.
Jina hili la mfano linasisitiza sio tu ujanja wa Herode, bali pia linapendekeza ukosoaji wa tabia yake ya maadili, kuthibitisha uwiano thabiti kati ya mbweha na dhana ya udanganyifu.
Mm. Mm.
Ndo huyu Herode.
Mm.
Kwa hiyo mbweha hafananishwi na uovu wa moja kwa moja, lakini kutajwa kwake mara nyingi hutumika kama tu vile lugha ya picha au sitiari ya nguvu ya udanganyifu, hila na uharibifu ambavyo Wakristo sasa huwa wanafundishwa namna ya kuziepuka.
Mm. Ndio.
Kwa hii ndiyo tafsiri ya mfalme kuitwa mbweha, na nilitaka tupate hilo kidogo, halafu tuendelee kidogo na majibu ya swali hili.
Mm. Mbweha. Sawa.
Sasa je, nabii mkuu Yesu Kristo kumuita mfalme mbweha alimtukana? Jibu ni hapana, kwa sababu hizi ni kauli za manabii wakuu, ambapo wewe mwingine ungefanya hivyo ungekatwa kichwa saa hiyo hiyo. Yani wewe mwingine ungefanya hivyo. Ndio maana hapa yani, kwa sababu ungekuwa umevamia wajibu wa mtu mwingine, sio wajibu wako.
Yes. Mm.
Well, namaanisha nini kusema hivyo?
Mhm.
Namaanisha kuwa Yohana Mbatizaji hakuwa na ukuu wa nabii mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana unaona yeye alipotoa kauli moja tu ikaondoka na kichwa chake, akawa amekatwa kichwa tayari.
Mhm. Mm.
Hii ni tofauti na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Alipotoa hiyo kauli hauoni mahali popote akishtakiwa kuwa amemtukana mfalme. Kwa nini?
Mm-mm.
Kwa sababu ni kauli za wakubwa. Sasa wewe mdogo ambaye mtoto mdogo unaanza kuongea mambo makubwa, matokeo yake inakuwa ni tofauti.
Mm.
Ikiwa ni nabii mkuu ametoa unabii, basi ule ule ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
Mhm.
Lakini nabii mdogo akianza kuongea ongea, au mchungaji akianza kuongea ongea baadhi ya mambo makubwa ya wakubwa ambayo hakustahili kuyaongea, maana yake huyu anaenda na mihemko umeona, ama kutokana na presha ya watu au kutaka kwenda na matukio anayoyaona, ndio mwishowe akikamatwa anaanza kulalamika, oh, mbona mtumishi mwenzenu huku napigwa, nyinyi mmenyamaza kimya, nani alikutuma?
Mm. Mm.
Swali linakuwa ni nani alikutuma ukaongee mambo ya wakubwa ambayo hukustahili kuyaongea? Kwani unafikiri wengine sisi wadogo kama wewe hatuyaoni? Lakini unajua hapa sio pango hapa. Hapa kuna mkuu ambaye ndo anatakiwa aongee, ndio tutasikiliza kauli yake.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho unaona Yesu hakutukana.
Mm. Mm-mm.
Hizo ni kauli za wakubwa, na ndio maana unaona Herode mwenyewe anamtafuta, kwani hajui Yesu yuko wapi?
Mm.
Kila mahali anahubiri yuko pale, lakini yuko anaambiwa Herode Ananitafuta, si ananiona.
Hapana. Mm.
Mikutano sinatangazwa kuwa leo yuko Yudea, kesho yuko Galilaya, awamu hii anapita hivi, alafu siku hiyo anaingia Yerusalemu, kaingia na msafara.
Mm. Eh.
Huyo Yesu mwenye Herode si yuko hapo, si aende akamkamate? Mbona hamkamati?
Eh. Mm.
Umeona kwa nini? Kwa sababu hizi ni kauli za wakubwa. Ndio maana tunarudi kwenye ile kauli ya nabii mkuu kuwa kama wewe umepewa ujumbe kutoka kwa Mungu kumhusu kiongozi wa nchi na una uhakika ni Mungu amekuambia, basi nenda Ikulu, si unapafahamu Magogoni?
Ndiyo. Mhm. Mm. Mm.
Nenda pale umpelekee ujumbe, yaani uipite ile protoko yake ile ya rais, umkute mwenyewe, umwambie Mungu ameniambia mwezi huu hautoboi.
Mm. Eh. Mhm.
Alafu uone kama ni yeye hatatoboa au ni wewe ndo hautatoboa.
Ni wewe utatoboa.
Kwa hiyo ni kauli za wakubwa. Kwa hiyo ndio sababu sasa ya Yesu kumuita mfalme mbweha, na kwake haikuwa na shida.
Ndiyo. Mm.
Lakini Yohana Mbatizaji hata yeye hakumuita mbweha. Yeye Yohana Mbatizaji alienda kuonya yes, kama neno la Mungu linavyosema, ongeeni kweli.
Mm-mm. Na aliongea kweli.
Alienda akamuonya mfalme, hiki unachokifanya bwana mfalme, hiki ni kitu kibaya. Kwa nini unachukua mke wa mtu? Kuongea tu hivyo, kauli yake kichwa hana, kwa sababu aliingilia mambo ya wakubwa yaliyokuwa yafanye nini, hayamuhusu.
Mm. Ndiyo.
Lakini Yesu angalia mpaka hiyo, yani kwa watu wengine wanadhani mbona amemtukana, mbona ndivyo.
Mm. Mm.
Kwa ndio bado unaona leo hii hata huku mitandaoni tuna watu hawa kuta anaanza kuongea mambo hovyo dhidi ya watumishi wengine au watumishi wale wakubwa waliotangulia, anaanza kuongea mambo hovyo dhidi ya kiongozi mkuu wa nchi au dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu anasema mimi hapa ni kama Yesu alivyomuita mbweha, kwa sababu sasa ndugu yangu,
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Sauti ya mtu aliye nyikani.
itengenezeni njia ya Bwana.
Ndo anapiga panda hivyo.
Anapiga panda. Sasa mmoja niliwahi kumwambia, ukiwa sauti ya mtu aliaye nyikani uwe na uhakika utafia kwa kichwa, kwa sababu kama role model wako ni sauti ya mtu aliaye nyikani, angalia mwisho wake aliishiaje ishiaje. Ndio maana yake.
Mhm. Ndiyo.
Sasa naomba tumalizie hapa na maandiko mawili katika hili swali B.
Ndiyo.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Sawa.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari utakuwa ni wa 10.
Biblia hapa inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha
Kwa maana atakaye kupenda maisha, yani wewe si unayapenda maisha, unapenda kuishi, ndio maana yake.
e, e, na kuona siku njema,
Ehe. Yani uone siku njema ukae kwa amani. Ehe.
auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Mabaya. Ehe. Once unanena maneno mabaya dhidi ya viongozi na midomo yako ikianza kuongea hila, utakachokipitia sisi hatuko.
Mm, mm, ni shida.
Sijui ukaanza kulalamika watumishi wenzangu wamenyamaza kimya.
Mm,
Hawakukutuma, hamkufanya kikao kwa bwana sasa tunakutuma. Wangeongea kama walikuwa wamekutuma. Umekurupuka, ni wewe umeenda.
mm,
Ndio maana hapa anasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, huyu mtu sharti la kwanza azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake pia isinene hila.
mhm. Yes.
Ndio maana yake. Lakini tumalizie na mstari mwingine, kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 28.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Kitabu cha Kutoka 22:28.
Sawa.
Yes.
Biblia inasema hapa, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako.
Ndio. Si umeona kuna watu wangapi ambao waga wanatoaga laana kwa kiongozi wa nchi?
Mm. Mm, wengi.
Ni wengi. Na hapa Biblia imewakataza.
Mm.
Sasa nashangaa hao wanasoma Biblia gani?
Mm.
Imesema usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako.
Mkuu.
Yaani kwa vyovyote vile. Na Biblia inatuambia kila mamlaka mnayoiona imewekwa na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ningetamani sana ndugu yetu aweze kulijua kwa nini Yesu alimuita Herode mbweha.
Ndiyo. Mm.
Wayahudi walikuwa wanaelewa ni nini anachokimaanisha kutokana na mifano mingi ya zile Talmudi walizokuwa wanazisoma kwa sababu ya hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kwa Yesu Kristo kwake hayakuwa matusi, ndio maana huoni mahali anashtakiwa. Lakini Yohana Mbatizaji kwake, kwa sababu yeye injili yake ilibidi ahubiri kule alikoitiwa.
Mm.
Kila mtu ana mahali alipoitiwa.
Mm.
Ndio maana unaona Biblia inasema Nabii Elia alipoenda Yeriko kule Wana wa manabii.
Mhm.
Manake pale Yeriko kuna nabii pale. Haya, alipotoka hapo sio akaenda Gilgal akakutana tena na wana wa manabii.
Mm.
Huko na kwenyewe kuna utaratibu.
Mm.
Yaani kila mmoja ameitwa eneo lake. Sasa injili ya Yohana ilikuwa ni watu watubu dhambi.
Mhm.
Hivyo tu, haikuwa aende kwenye unabii kwanza kumtolea unabii mfalme.
Mm.
Ndio hii atakaye kupenda maisha na kuona siku njema azuie ulimi wake usinene mabaya.
Mm-mm. Ulimi wake na mdomo wake.
Sinene hila. Hata kama unaona nyamaza.
Mm.
Ndio maana wasemaga zile principles za kingdom ziko tatu tu.
Mm. Mm.
Ukizivuka hizo ndugu yangu, haya yatakupata.
Ni kweli.
See no evil, hear no evil, speak no evil.
No evil.
Hata kama unaona. Ndio maana wamesema see no evil.
Mm.
Hata kama macho yanaona, lakini funga macho.
Mm.
Ninapendaga sana hawa kuta kama watu wanaofanya kazi kwenye hizi ikulu za marais hawa duniani.
Ndiyo.
Wakuta ameona kabisa hivi kitu, alafu anaulizwa umeona? Anasema no sir.
Mm.
Haujaona kilichofanyika hapa? Anasema no, I didn't see sir. Sijaona. Yaani maana yake macho yameona lakini hayajaona. Maana yake ili halitatoka hapa.
Mm. Ndiyo.
Hii atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, basi azuie ulimi wake sinene mabaya, na midomo yake isinene hila.
Yes. Isinene hila.